Yes, bana, mambo vipi? Hujambo na karibu Biologist Online TZ. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Biologist Online TZ. Katika kuhakikisha tunakusogezea visa, mikasa na matukio mbalimbali ambayo yana trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii Biologist Online TZ tunakusogezea update ambayo imegusa hisia za watu wengi sana kwa muda mrefu, lakini hivi sasa kinaenda kutimia kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa na watu wengi sana. Hii si nyingine ni show kubwa ambayo itafanyika leo Mlimani City kwa bwana mkubwa Marioo. Yes, bana, wewe mpenzi mfuatiliaji wetu, kabla ya kusogezea taarifa hii, kitu ambacho tunaomba kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, kitu ambacho tunaendelea kusisitiza ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe au kujiweka karibu na Biologist Online TZ kwa kusubscribe chaneli yetu, maana hii ni chaneli fulani ambayo inakupatia update zote kali ambazo zina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yes, bana, kama ilivyo kawaida, leo ni tarehe 28 ya mwezi wa kwanza, tunakaribia kuaga mwezi huu tukiwa tunaukaribisha mwezi wa pili, mwezi fulani ambao umekuwa na mambo mengi sana ambao watu wengi wamekuwa wakiusifia sana. Sasa bwana mkubwa Marioo ametuandalia kitu kikubwa sana siku ya leo ambacho alikiandaa takriban miaka 2 iliyopita, lakini aliona kwamba bado pesa ambayo ameiandaa haikutosha kwa muda ule. Sasa huu ni wakati wake sahihi kwa ajili ya kufanya mambo makubwa ambayo kuvunja rekodi kubwa za wasanii wakubwa hapa nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ndicho ambacho bwana mkubwa Marioo ameahidi. Yes, bana, show hiyo itafanyika usiku wa leo Mlimani City, na channel ambayo itaonesha show hiyo ni UTV, I mean TVE, ni channel fulani hivi ambayo for sure itakuwa inarusha tukio hilo mbashara mwanzo mpaka mwisho, lakini vile vile sisi Biologist Online TZ tutahakikisha kusogezea update hii mwanzo mpaka mwisho. Yes, bana, kitu cha kushangaza sasa tunaona kipindi cha nyuma bwana mkubwa Marioo kabla ya show hii wiki kama mbili hivi alitoa mwaliko kwa wasanii wakubwa watatu hapa nchini Tanzania, hapa akimshirikisha bwana mkubwa Harmonize ambaye ni mtu wa karibu sana kwa upande wake. Vile vile ukiachana na bwana mkubwa Harmonize, bwana mkubwa Alikiba ni mtu fulani ambaye anamsupport sana ndugu yetu Marioo, lakini vile vile cha kushangaza zaidi alimwalika na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Yes, bwana, watu wengi tunafahamu ya kwamba watatu hawa ni watu fulani ambao wapo kwenye mgogoro mkubwa sana wa mabifu ambayo tangia tasnia hii ya muziki tuanze kuisikia tumeona ya kwamba ni watu fulani ambao wameingia kwenye mabifu makubwa sana, especially bwana mkubwa Alikiba na ndugu yetu Diamond Platnumz. Na hivi juzi tu tuliona kwamba na bwana mkubwa Harmonize aliingia kwenye bifu hilo. Kwa hiyo watu watatu hao wamekuwa ni watu fulani ambao wapo kwenye mabifu. Swali la kujiuliza ni kwamba wote wanaweza kakaa kwenye kiti kimoja wakamsupport ndugu yetu Marioo. Ni kitu fulani ambacho watu wengi tunasubiri kukisubiri, itakuwa kama ni big surprise juu ya hiki ambacho kimefanyika. Lakini unaambiwa na kuelezwa kwamba kwa upande wa bwana mkubwa Diamond Platnumz hajazungumza chochote baada ya kukaribishwa kwenye show ya bwana mkubwa Marioo. Lakini vile vile tukija kwa upande wa bwana mkubwa Harmonize, alimsupport ndugu yetu Marioo, alidai ya kwamba atakuwepo kwenye show hiyo, na vile vile bwana mkubwa Alikiba naye pia alimsupport ndugu yetu Marioo na kudai ya kwamba atakuwepo kwenye show hiyo. Kwa hiyo alibaki tu bwana mkubwa Diamond Platnumz, watu wengi tukiwa tunasubiri kauli yake. Lakini kabla bwana mkubwa Diamond Platnumz hajazungumza bwana, unaambiwa kwamba ndugu yetu Baba Levo ambaye tunasema ni chawa wa bwana mkubwa Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kwanza kutoa comment baada ya ndugu yetu Marioo kuzungumza kwamba na Diamond Platnumz atakuwepo kwenye show hiyo. Kitu ambacho aliandika bwana mkubwa Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni kudai ya kwamba kwanza ili Diamond Platnumz aweze kuja kwenye hiyo show, tunakuomba Marioo uzungumze hadharani kwamba uliomba kusainiwa Wasafi, kwa kitu cha kwanza, kwa sababu umemdhalilisha bosi wetu, maana yeye alizungumza kwa uzuri na lakini wewe umekuja kumclash kudai ya kwamba kama vile amekushusha hivi. Kwa hiyo kwanza tunaomba ukiri kile ambacho kilikuwa kinasadikika ya kwamba uliomba kusainiwa Wasafi, kwa kitu cha kwanza. Lakini cha pili, ukitaka bwana mkubwa Diamond Platnumz aje, basi hao watu wako wengine ambao umewalika wasiwepo kwenye show hiyo, maana tunaamini ya kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz anawazidi kifedha, anawazidi kila kitu hawa ambao umewalika. Kwa hiyo hatuwezi kuchanganyika sehemu moja na watu wa design hiyo. Kwa hiyo ukitaka bwana mkubwa Diamond Platnumz aje, fanya hayo mambo mawili, bwana mkubwa Diamond Platnumz atakuwepo hapo kwenye show hiyo. Hayo ni maneno ambayo aliyazungumza ndugu yetu Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kiachana Baba Levo, tumemwona naye Romy Jones pia aliongea juu ya hicho ambacho alikiongea bwana mkubwa Baba Levo, lakini yeye alizungumza kitu kimoja tu ambacho alisema ni kwamba akili kweli aliomba kusainiwa Wasafi, ndipo hapo ambapo bwana mkubwa Diamond Platnumz anaweza akawepo kwenye show hiyo. Lakini unaambiwa kwamba bwana mkubwa Diamond Platnumz mpaka muda huu hajazungumza chochote kile juu ya show hii. Lakini unaambiwa pia bwana mkubwa Marioo amejiandaa kwenye hiyo show na ni show fulani ambayo Meza ya mwisho itanunuliwa kwa shilingi 100,000. Meza ya kwanza kabisa itanunuliwa kwa shilingi milioni 7, na ni meza fulani ambayo for sure kutakuwa na vinywaji, kutakuwa na mambo mengi sana ambayo kaandaa. Lakini bwana mkubwa Marioo amedai ya kwamba lengo lake na nia ni kuweza kuandika rekodi ambazo zilifanywa na baadhi ya mastaa wakubwa hapa nchini Tanzania, ikiwa inamaanisha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz, Alikiba na ndugu yetu Harmonize. Tuliona kwamba Harmonize alifunga mwaka 2022 kukaribisha mwaka 2023 na show yake kubwa sana ambayo alifanya pale Warehouse Arena Masaki. Show hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Harmonite, na tuliona ndugu yetu pia Diamond Platnumz Simba kuachia naye bonge moja ya show ambayo naye pia aliita show yake kwa jina la Cheers, na ni show fulani ambayo unaambiwa ilivunja rekodi kuliko show zote nchini Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, maana unaambiwa ya kwamba alitumia gharama kubwa sana na alitumia muda mrefu sana kuimba kwenye jukwaa kuliko msanii yoyote yule hapa nchini Tanzania. Je, bwana mkubwa Marioo anaweza kufanya vitu hivyo kama alivyofanya bwana mkubwa Diamond Platnumz? Lakini tusubiri, maana muda umebaki mchache kuelekea kwenye show hiyo ya bwana mkubwa Marioo akiwa ametuahidi mambo mengi sana. Show hiyo kutakuwa na uzinduzi wa albamu yake bwana mkubwa Marioo inayozungumzwa, I mean inayojulikana kwa jina la The Kid You Know, akiwa na maana ya kwamba kusupport kazi za muziki ambazo zimemtoa kutoka chini kwenda juu mpaka muda huu, kwamba anadai ya kwamba yeye ana elimu ya kutosha, lakini kipaji ambacho yucho nacho ndio kinapelekea kusababisha kufanya mambo makubwa ambayo anafanya na kusikika na watu wengi sana. Ametupa historia yake fupi ya maisha kwamba alianzia gereji na mtu fulani ambaye ameteseka sana juu ya mziki mpaka pale ambapo Aba aliona kitu kutoka kwa bwana mkubwa Marioo, na ndipo hapo ambapo alimruhusu aanze kurekodi ngoma zake kwenye studio ya bwana mkubwa Aba, ndipo ambapo aliachia kichupa chake cha kwanza ambacho kilikuwa kinaitwa kwa jina la Da Pagumu. Bana, kichupa fulani ambacho kilipokelewa vizuri sana. Kwa hiyo tunasubiri masaa machache hivi sasa kwenda kwenye show hiyo ya bwana mkubwa Marioo akiwa ametuahidi kutuletea big surprises nyingi sana kwenye show hiyo. Kitu ambacho tunaomba wewe mfuatiliaji wetu ni kuendelea kubaki nasi Barojist Online TZ, maana tunahakikisha kusogezea update hiyo mwanzo mpaka mwisho bwana mkubwa Marioo, huku tukiwa tunasubiri je, watatu hawa watakuwepo kwenye show hiyo ya bwana mkubwa Marioo? Maana tuliona kwamba kwenye show za watu mbalimbali ikiwemo Jux aliweza kumwalika Diamond Platnumz na ndugu yetu Harmonize, lakini tuliona kwamba mmoja hakutokea kwenye show hiyo. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba wewe mfuatiliaji wetu ni kuendelea kubaki nasi ili tuweze kukupatia update zote ambazo zina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania, hasa hasa hii ya leo ya bwana mkubwa Marioo akiwa ameandaa kitu kikubwa sana kuwapatia Watanzania na mashabiki ambao wanapenda kazi zake. Yes, bana, this is the voice of Barojist Andrew, the most expensive reporter from Barojist Online TZ. Kitu ambacho tunazidi kuomba ni kuendelea kubaki nasi kwa ajili ya kupatia update hizi. Yes, baki nasi for more information.